Lindwa usiku kucha, tumepewa asubuhi njema mpaka tumefika saa hizi.
We've been secure the whole night, woken up safely and given this hour.
Yuko mwingine ametamani saa hii aione, hakuweza.
There's one who decided to see this time, but he could not be able to see.
Ako mahali hana amani.
He's in a place, no peace.
Lakini wewe na mimi tumejaliwa kuifikia saa hii
But for you and I have been enabled to attain these hours.
ukiwa mzima, ukiwa na amani, mwambie Bwana asante.
While all right with peace again, we tell the Lord, thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumwambia Bwana asante,
We tell the Lord, thank you,
uniamsha salama mpaka umetufikisha masaa kama haya.
waking me up safely till you've made me attain these hours.
Mwambia Mungu
We tell God,
asante, Mungu wetu,
thank you, our God,
Mungu wa mwanzilishi kwa usalama huo na ulinzi.
God of the founder, for that security and safety.
Haleluya.
Hallelujah.
Shukurani yapendeza Mungu.
It pleases God.
Shukurani inapendeza Mungu.
Gratitude pleases God.
Mtu wa kushukuru huwa ni mtu anayekumbuka saa yote
One is thankful. Normally, there's one who remembers every time where he came from.
ametoka wapi. Kijaliwa saa yote kuwa mtu unayekumbuka ulitoka wapi,
When enabled every time to remember whence you came from,
utakuwa mtu wa shukurani saa zote.
you will be one with gratitude every time.
Najua hali hii nilionayo hii na mahali nilipo leo, jana sikuwa hapo.
You know the state I have today and where I am right now. I was not here yesterday.
Mungu asante.
God, thank you.
Mungu amwanzilishe asante.
God of the founder, thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kijaliwa saa hiyo kukumbuka saa yote unatoka wapi.
When you're enabled to remember every time whence you came from.
Sasa hii umeketi hapo, ulikuwege jana, ulikuwege juzi.
Right now you're seated here, you could not be here.
Je, uliokuwa nayo maishani yalikuwa ni ya kufanya leo ukae hapo
What you had in life, were they meant to make you sit here while all right as you are?
ukiwa mzima ulivyo? Hapana.
No.
Ni Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, ndiye amekujalia neema ya uzima ulio nao.
It's Jesus Christ, the Lord of Lords, the King of Kings, is the one who has enabled you the grace and the life you have.
Namwambia Bwana asante kwa yote.
We tell the Lord, thank you.
Mimi hukumbuka kila saa.
I normally remember every time.
Napokumbuka naona machozi natoka.
When I remember, then I get to tears.
Nikijua kama si Mungu huyu
Knowing if it were not for this God,
wa mwanzilishi wa ufunuo aliopewa baba yetu,
God of the founder here, for the revelation given to our father,
singekuwa duniani.
I could not be in this world.
Kwa kweli nisingekuweko.
Truly, I could not be there.
Lakini nilipojaliwa, Mungu aliponivuta na kunijalia kuamini jina la Yesu,
But when I was enabled, when God drew me and enabled me to believe in the name of Jesus,
jina lishindalo majina yote,
the name surpassing all names, his mercies descended,
rehema zake zikashuka, dhambi ambazo shetani alikuwa amenitia kwazo, uchungu mwingi kwa wazazi, na dharau nyingi kwa wazazi, mpaka kufikia kutamani nisingezaliwa na mama yule na baba yule.
the sins the devil enslaved me in, a lot of bitterness to my parents, a lot of despise to my parents, till I decided I could not be born by this father and this mother here.
Nikawa mimi najiona ni kijana kweli, lakini naona sifanani hawa kuwa wazazi wangu.
I was still a young boy, but I feel like they don't deserve to be my parents.
Na hiyo suruali nilionayo wao ndio wamenunulia.
And the toys I have, they are the ones who bought for me.
Usafi nilionao sabuni ni baba anayenunua.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako. Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako. Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako Bwana. Tunakushukuru e